Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na rehma zake juu yetu alituletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na mafundisho aina mbalimbali na makatazo ya aina mbalimbali. Yote haya Muislamu anatakiwa ayabebe katika uzito mkubwa sana, kwani hakika kama alivyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, wama yantiku anil hawa hasemi neno Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa matamanio yake, isipokuwa huwa ni wahi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemletea. Kwa hiyo pale tunapoona maamrisho au makatazo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tujue hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi iliyopokelewa na Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam naha an yaakula ar-rajul bishimali, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekataza mtu kula kwa kutumia mkono wake wa kushoto, au yamshi fi na'li wahidati, au mtu kutembea hali ya kuwa amevaa kiatu kimoja, wa an yashtamila samma, na mtu kujifunika nguo mwili mzima, wa an yahtabi fi thawbin wahidin, na mtu kujifunga nguo moja, kashifan an farjihi, ikawa inamkashifu utupu wake. Ndugu zangu katika imani, haya ni makatazo kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo tunatakiwa tuyafanyie kazi. Jambo la kwanza, tumekatazwa kula kwa mkono wa kushoto, hali kadhalika kunywa. Kuna baadhi ya watu wanaona ni uzungu, mtu amewekewa chipsi akawekewa na kijiko na uma, anaona yeye akila na uma kwa mkono wa kulia ataonekana mshamba, kwa hiyo anatumia mkono wa kushoto, ndio uzungu. Haya ni makosa. Unapokula au kunywa kwa kutumia mkono wa kushoto, wewe unakula na kunywa pamoja na shetani. Hata kama unakula chakula, umewekewa juisi, umewekewa chai, shika na mkono wako wa kulia. Unaogopa nini kwamba itachafuka? Kwani si itaoshwa? Usitumie mkono wa kushoto katika kula au kunywa. Na amekataza Mtume sallallahu alaihi wa sallam mtu kutembea hali ya kuwa amevaa kiatu kimoja. Imetokea bahati mbaya kiatu kimoja kimekatika, vua na cha pili. Usitembee na kiatu kimoja, kwani hili ni jambo lina madhara. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikataza. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mtu kujifunika nguo kutoka mwanzo wa mwili wake mpaka mwisho, yani gubi gubi. Unaweza ukakosa pumzi, unaweza ukapata madhara, unaweza ukafa. Kwa hiyo unapokuwa umejifunika nguo, bakisha sehemu ya kupita pumzi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza mtu kuvaa nguo moja, nguo ambayo inaweza ikakashifu utupu wako. Na hii ipo, kuna baadhi ya wanawake unamwona mtu amevaa kanga, amejifunga kanga moja, anatembea barabarani, hana hata wasiwasi, anajikashifu. Na hali kadhalika wanaume, wakati mwingine mtu amevaa kikoi tu, hakuvaa nguo nyingine, kikoi ambacho kama utakuja upepo au atakaa vibaya kinaweza kikamkashifu utupu wake. Kwa hiyo lazima tuwe na tahadhari katika kuvaa kwetu na tufahamu kwamba kuonekana kwetu utupu haya ni katika makosa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujulishe yale tusiyoyafahamu na Allah atujalie katika wenye kuyafanyia kazi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.